Kutembelea kuangalia tukishahamia hapa. Hivi mambo ya TBA ndio haya? Kwa nini wasijenge na maeneo mengine yakapendeza kama wapi? Kama hapa. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Mimi naomba nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa kujitokeza jana na leo mmejitokeza ili kuendelea kufahamu hapa ni kwenu. Sisi ni wageni wenu. Tumeshakaribia, asanteni Magomeni. Mtendaji mkuu, ingawa umejenga wewe hapa sio kwako, kuna wenyewe. Meneja wamiliki, ndugu yangu, umejenga wewe, lakini kuna wenyewe, na wenyewe ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi na vigelegele. Niseme nisiseme? Ile miaka mitano ya kukaa hapa ambayo serikali ilisema, Mama Samia Suluhu Hassan amesema ni mitano hiyo hiyo, mtu asiwadanganye, hiyo mitano. Mbona vigelegele havitoshi bwana? Kwa hiyo maelekezo ya awali ya serikali ndiyo yale yale. Kwa hiyo hakuna mtu atakuja ambaye si wa hapa. Kwa nini tumekuja kama serikali na viongozi wote kutoka wizarani, TBA na mimi wilaya niko hapa? Tunataka tuwahakikishie mnaosikia mtaani yale sio, sikieni kutoka kwenye meza hii hapa. Sikieni kutoka kwa watu sahihi kutoka serikalini. Na wale walikuwa wanasumbua sumbua wengine kwenye kamati, wanajifanya wanatoka eti kwenye serikali, waongo wale, hamna kitu. Walivyoona juzi umeme unawaka tu, umeme umewaka wa, wakaanza kutamani, imekula kwao. Hapa tunaangalia wale wahanga ambao waliondoka wamekaa miaka minne, miaka mitano nje ili waweze kurudia kwenye nyumba zao. Ndio tunawaangalia hao sisi. Wapo wapo. Maumivu ya kukaa nje ya eneo hili mnayajua ninyi. Wao hawafahamu. Walikuwa wana makwao. Pilipili ya shambani na mnanielewa, lakini nayasema haya ili wafahamu kwamba anachokiamini mtendaji mkuu TBA ndicho ambacho mkuu wa wilaya anakifahamu. Anachokifahamu mtendaji mkuu wa TBA ndicho ambacho wizara yetu kule juu ya ujenzi inafahamu. Anachokiamini mtendaji mkuu ndicho ambacho wizara yetu TAMISEMI kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu anafahamu. Anachokiamini mtendaji mkuu amekisimamia ndicho ambacho Mheshimiwa Amos Makalla anakifahamu. Na ndicho ambacho wana Magomeni Kota wanakifahamu. Kwa hiyo huu tunaendelea nao sasa hivi ni mpango mkakati wa kuwa pamoja, myajue maeneo yenu mpaka hapo mtakapohamia rasmi. Magomeni Kota oye! Narudia tena, changamoto ambayo tutakuwa nayo hapa tukishafika, kwanza ni usalama wetu kwenye eneo letu. Najua mnajua, naomba niwakumbushe tu, tutakuwa na watoto wetu na familia zetu, tulinde usalama wa eneo letu hili jipya, moja ya makazi bora kabisa nchini Tanzania. Moja. Mbili, tumezungumza kuhusiana na usafi. Ikifikia hatua umepata utaratibu wa usafi, tufuate utaratibu wa usafi ili eneo letu liweze kuwa bora, na mtakuwa na zile do's and don'ts, nini kifanyike, nini kisifanyike. Ataenda kinyume, mnajua cha kufanya ninyi wenyewe ili kuhakikisha usafi ukae sawa sawa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wiki ijayo anazindua mambo ya usafi mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya maeneo ambayo tutasimamia usafi ni haya ya Magomeni Kota hapo, ili uendelee kuwa sehemu bora ya makazi ya kukaa.
Nimshukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu jana alikuwa ni sehemu ya uratibu na ushiriki, pamoja na kwamba hakuwa na sisi katika mzunguko uliofanyika wa elimu elekezi. Kwa hiyo nakushukuru kwa muda wako na uratibu ambao ulifanyika kabla ya zoezi kuanza. Wakazi wa hapa kupitia uhakiki ambao ulifanyika. Hii ni taarifa ambayo ni rasmi ambayo nitaisoma, lakini baada ya kuisoma, kwa sababu mmetambua uongozi, nitapenda kuikabidhi kwa Uongozi, na baada ya hapo tunatambua kwamba nyinyi ni wamoja na hakutakuwa na shida. Naomba nisome taarifa kama ifuatavyo. Wakazi 150 ambao wapo hai, hii ni kwa mujibu wa uhakiki uliofanyika, ambao walikuwa wakiishi hapa kabla ya kubomolewa, wametambuliwa na orodha yao tunayo. Orodha hii tunaitambua kama kiambatisho A na itakuwa ni moja kati ya nyaraka ambazo tutaziwasilisha kwa uongozi wenu. Wakazi 336 hawa ni warithi wa wakazi halali waliokuwa wakiishi hapa. Warithi kwa maana kwamba anaweza akawa ni mke au mume, anaweza akawa ni mtoto, mzazi au ndugu ambaye alikuwa anatambulika kama mrithi. Tuna majina yao kwa mujibu wa uhakiki uliofanyika, na hii ni sehemu ya kiambatisho B ambacho tutakiwasilisha kwa ajili yenu kupitia uongozi. Kwa hiyo baada ya kusema haya ambayo ni ya nyongeza lakini ni ya msingi na ya muhimu sana kwetu sote, nipende kusema hivi viambatisho vyote kuanzia A, B, C, D, E na F, viambatisho 6, jumla yake ukifanya hesabu za kujumlisha ni 644. Kwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba idadi ni ile ile, watu ni wale wale, isipokuwa haya maeneo ambayo yanahitaji kukaa kwa pamoja kuweza kutafuta suluhu, inabakia pale pale ile idadi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.